Madiwani wa CCM hawako hivyo. Madiwani wa CCM watu tunaolima nao ndio tunaovuna nao. Kwa hiyo nikuombe Comrade Msofe, hawa wananchi kwa kadri ambavyo kwa ukiishi nao usibadilishe chochote baada ya wao kukuchagua. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya wakikuzingua unawatemesha. Sisi tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi. Unayafanya makarate wanago. Katibu wa CCM unajua cha kufanya. Wakuzingua unaseti mitambo. Wanaondoka, tunaleta tena wengine. Yaani nataka niwaambieni watu wa Arusha kitu kimoja. Nilipokuja kwenye uchaguzi wa Kimandolu niliwaambia kitu kimoja, watu hawakunielewa. Nasema hivi, tumeamua kusafisha nyumba na hakuna mende atabaki. Tunasafisha. Uchaguzi huu ambao tunakwenda kufanya tarehe 12, nchi nzima kata zote itashinda CCM na hakuna mjadala. Uchaguzi wa mbunge wa Buyungu inakwenda kushinda CCM na hakuna mjadala. Tuna seti mitambo. 2020 wabunge wa Chadema watakuwa wawili, mmoja kaskazini, mmoja kusini. Biashara imekwisha. Ili dunia ijue Tanzania kuna demokrasia. Maana wajikosa kabisa hawa. Wataishi maisha gani? Kama nywele zimeanza kubadilika, hatujaona miguu itabadilisha na mondoko. Kwa hiyo tunawahurumia sana, wasije wakakosa kabisa. Lakini nataka niwaambieni kwa namna mitambo ilivyofungwa, namna spare mpya tunavyoziingiza hapa, hakuna mgombea wa chama cha upinzani atashinda kwenye uchaguzi huu. Mwambie jirani yako hiyo imetoka. Badilisha chama, hamia kwenye timu ya mpira. Kama huwezi kuhama Chadema, wewe kuwa mpenzi wa Arsenal tu basi. Lakini tumeamua kuizika Chadema, hii ndio imekwenda, hairudi. Wabunge wa Chadema wanajua, madiwani wa Chadema wanajua kwamba Chadema is no more, hii imekwenda. Mitambo hoye. Tunasubiri tu, tunakwenda kumwongeza button, wataporomoka wote. Lakini kwani Moleli, kwani hatuwezi kuendesha nchi bila wao hawa? Tunaweza. Kwani lazima hata hao wawili turudishe? Si tukae wenyewe tu, si kura ziwe za ndio tu basi. Kwanza wanatuharibia sakafu, wenzao wakiwa wamekaa wenyewe wanatoka bungeni, wanachafua sakafu tu, alafu wanaharibu muda wa bunge. Wakati watu wazima wamekaa pale wanajadili mambo ya maana, wenyewe ni nyongeza, spika, mwongozo, nini, kupoteza muda tu. Watu wazima mkikaa pale lazima barabara, maji shingapi, peleka huku. Sheria gani itasaidia watu, tugeni, pitisha huku. Kana watu hawajui kilichowapeleka bungeni bwana. Kila hoja wanapinga, kila hoja wanapinga. Na Mungu alivyo mwema amewaletea mtambo mkubwa John Pombe Magufuli. Yaani kama kuna hasara wanayo wapinzani nchi hii ni Magufuli kuwa rais na mwenyekiti wa CCM. Yaani mpaka hapo mmepishana na gari ya mshahara, gari imeingia, nyinyi mmetoka. Hiyo imetoka hiyo. Mbona limwa mnawaambia kama kuna biashara za kufanya waambieni wajifunze waanze. Wauzeuze nini nini. Ndugu zangu, nataka niwaambieni watu wa Arusha, tumeamua kuitumikia nchi hii. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Arusha ya mwaka 2010 ni sawa na Arusha ya sasa. Arusha ya mwaka 2010 ni sawa na Arusha ya sasa. Wabunge wenu wa upinzani, lakini tunapiga mzigo. Mzigo utapigwa kwa sababu rais wetu sisi hana kauli mbili. Alishaahidi afya kwa wananchi, lazima mpate afya. Mimi nilikuwa sina mpango wa kuja Arusha kwa sababu ya afya yangu, lakini nilisema nitakuja Arusha ili Mungu ajue niliwaambia. Tukikutana mbinguni, tumekaa pale penye maeneo ya paradiso, wakiwa wanaendaenda kule motoni, nawaambia, lakini niliwaambia. Maana paradiso kule hatutaki kelele. Paradiso kuna makoma manga nini nini, nahangaika na kelele za Kimandolu mimi. Kwa hiyo wakiwa wanapita wale watu wa darajani, wakati sisi tunaimba zile nyimbo nzuri nzuri, wenyewe watakuwa wanaimba ni agieni tu. Kuna huo wimbo dunia, huo wimbo ni wa duniani, huku mbinguni jamani acheni.
Mwambie jirani yako Arusha raha sana, tubadilike. Leo nyinyi mna jiji la kibiashara. Tena wamelipa jina, wanasema the Geneva of Africa. Geneva of Africa, watu wamepauka namna hii. Geneva of Africa hamna mwakilishi mwenye akili. Geneva of Africa vijana wenu hawana mitaji ya kufanya biashara. Geneva of Africa mnawatizama watu wakuja wanamiliki fedha, ninyi mnabaki kuwa watazamaji wa maendeleo ya watu wengine. Geneva of Africa mnasoma maendeleo ya mikoa ya wenzenu, wa kwenu unakufa. Msofe mmemuona? Msofe mmemuona? Msofe mmemuona? Nyie wote semeni Msofe. Malaika hawajasikia bwana. Msofe. Bwana Msofe.
Hawa ni wananchi wenzako wa daraja mbili. Halo, halo. Jamani, tuseme Chadema wameingia mpaka huko. Unajua Chadema sio chama cha Dar es Salaam. Halo, halo, halo. Hawa ni wananchi wenzako.